Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Luo Nyanza, na Jumapili ya leo atakuwa kule Siaya County, kule Bondo manyumbani mwake aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwani ni nini ambacho amefika kukifanya siku ya leo? Kama tu vile ambavyo mnajua, ni lazima aendelee kutenga, aendelee kupanga na pia aendelee kuahidi ni mambo gani ambayo atakuwa anawafanyia watu wa Siaya County, watu wa kule Bondo tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo katika ziara zake za kisiasa za maendeleo na ibada ya siku ya leo, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule Luo Nyanza. Imekuwa ni muda, imekuwa ni kipindi kirefu bila kufika kule, na kwa hivyo siku ya leo ameonelea ni vyema aingie ground, aendelee kutimiza ahadi zake, aendelee kuwafanyia watu wa Luo Nyanza na kuwabembeleza kabla ya mwaka wa 2027. Sasa hivi William Samoei Ruto anajitahidi sana ili ahakikisha kwamba hii ODM inasalia kwenye upande wake, kwa sababu endapo hii ODM itamuondokea ama haitamsupport kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kuzipata hizi kura za watu wa Luo Nyanza. Na kwa hivyo kama kuna kiongozi ambaye ako na kibarua kigumu, watazamaji wangu, kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya maendeleo na kutimiza ahadi zake ni William Samoei Ruto kule Luo Nyanza. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa amweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto baada tu ya kufika kule Luo Nyanza siku ya leo kule Siaya County. Ameweza kupanga lipi? Ako na ujumbe gani kwa vijana? Kwa sababu kumbukeni vizuri mwezi uliopita na pia Disemba kuna mradi ambao William Samoei Ruto alikuwa ameuanzisha ama program ya Nyota Fund ambapo vijana walikuwa wanapewa pesa, na sasa kuna mkondo mwingine wa pili kabla ya uchaguzi ujao, vijana ndio watakuwa wanapewa pesa kila uchao, maelfu na maelfu ya pesa ili wakajiendeleze kibiashara ama kimasomo. Na siku ya leo watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto amefika pale ground, jambo moja ambalo nimekuja kugundua ni kwamba gavana wa Siaya County Mheshimiwa James Orengo ambaye anazidi kutofautiana na William Samoei Ruto hakuwa pale, na badala yake William Samoei Ruto amepokelewa na viongozi wengine wa ODM kama vile Oburu Odinga. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tell the young people of Kenya, this is your opportunity, the young people of Kenya. Do not accept anything less. What I am saying here is that we have 5 interventions that will give opportunities for the young people of the Republic of Kenya. Number 1, nyinyi vijana nataka mnisikize kwa makini. Vijana wa Bondo hoye, sikizeni my friends. Mtu asikutumie kufanya fujo ama kupiga kelele ama sijui unamfanyia blogging ama sijui unamfanyia kazi ya mambo ya siasa. Pia na wewe uko na watoto na uko na maisha. Ni kweli ama si kweli? Pia na wewe uko na watoto na uko na maisha. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya, mko na nafasi awamu hii. Tuko na mpango wa affordable housing, kujenga masoko, kujenga manyumba, kujenga hostels. Pale kuna nafasi ya vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana, nataka munisikize. Tuko na nafasi kupitia kwa maneno ya export of labor. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana 540,000 ambao wanafanya kazi nje ya Kenya, wanajisimamia, wanapata pesa, wanasimamia familia zao na wanajiendeleza maisha yao. Jambo la tatu ni ile kazi nimekujia hapa asubuhi ya leo. Hapa tuko na Siaya Community Hub ambaye imejengwa na Daktari Oburu Oginga, na vile vile Tuko na nafasi ya ICT hubs sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya. Tumeweka pesa ya serikali kupitia CDF ili wabunge wetu wajenge ICT hubs katika taifa letu la Kenya. Wabunge tayari 260, 263 members of parliament and constituencies are building ICT hubs in the Republic of Kenya. Kwa sababu katika sekta ya ICT kupitia digital hubs tunaweza kupanga ajira ya hawa vijana ili hawa vijana waweze kupata matumaini, waweze kupata ajira, waweze kufanya biashara, wajisimamie na wakuze uchumi wa taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza vijana, vijana hoye, munisikize vizuri my friends, munisikize vizuri. Kwa ICT muko na nafasi ya kufanya kazi, muko na nafasi ya kupata ajira, muko na nafasi ya kufanya biashara, muko na nafasi ya kuwa content creators, muko na nafasi katika creative economy, muweze kuadvance ile talanta yenu kama artists. Na kwa sababu hiyo mimi nataka nyinyi vijana muwe makini. I want every young person in Kenya to pay attention to what we are doing for the young people of our republic so that they can take advantage of the opportunities that we are creating, so that they can monetize those opportunities, be able to ensure that they can
Na mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea kupambana kabisa ili kuhakikisha kwamba uhusiano wake na watu wa Luo Nyanza unaendelea kuwa mzuri, unaendelea kuimarika na anaendelea kujenga imani yake kwa watu wa Luo Nyanza. Hili ni eneo ambalo watazamaji wangu alikumpigia kura kwa wingi pale kwenye uchaguzi wa mwaka 2022, na kwa hivyo hili ndio litakuwa jaribio la kwanza la William Samoei Ruto kuona kana kwamba hawa watu wa Luo Nyanza watasimama na yeye pale mwaka wa 2027. Ground iko vipi? Wananchi wako tayari kusimama na yeye ama hawa viongozi wakubwa ndio wanaendelea tu kumdanganya kwamba mambo ni mazuri, lakini pale ground unapata kwamba mambo yanazidi kuwa one term. Ni hayo tu kwa sasa watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na William Samoei Ruto kuendelea kupambana kunyakua ODM ikuwe kwenye upande wake kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027, na endapo itafanyika hivyo kweli afaulu kuichukua nayo ground, atakuwa ameichukua ile kura ama mpigaji kura ambayo iko pale ground atakuwa pia naye amepata ushindi kwa upande wake, ama bado mpigaji kura ndio anajua kura yake ataiweka pande gani pale mwaka wa 2027. Na kama uko kule maeneo ya Siaya County siku ya leo, sijui kwa hali iko namna gani, kwa sababu hapo jana kuna ripoti ambazo tulikuwa tumezipata ya kwamba baadhi ya wafanyikazi wa gavana James Orengo walikuwa wamekamatwa hapo jana na kuwekwa kizuizini wakati William Samoei Ruto anazuru pale Siaya County siku ya leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, nyinyi kama mko kule maeneo ya Siaya, hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi wakati William Samoei Ruto amefika kwenye hizi ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na DJ vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.